A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina bil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ndugu zangu Waislam, inshallah leo katika vikao hivi vya mwezi wa Muharram tukufu tutakuwa ni wenye kuangazia na kuangalia yule ambaye kwamba aliyemlilia Imam Hussein wa kwanza ni nani. Maana inaweza toka swali, kwa nini wakati ambao kwamba tuko katika majalis au tuko katika vikao vya Imam Hussein tunalia? Sasa tunataka tuangazie yule ambaye kwamba aliyemlilia Imam Hussein alayhi salam wa kwanza ni nani na kumhuzunikia. Ni hadithi ndefu na imepokewa katika vitabu mbalimbali kutoka kwa Nana Aisha, anasema dakhala al-Husainu alayhi salam ala rasulillah, yani Imam Hussein alayhi salam aliingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa yuha ilayhi, huku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anapawa wahi. Akaketi mgongoni mwake Imam Hussein alayhi salam, na huku Mtume alikuwa ameinama. Walaiba ala dhahri, na huku Imam Hussein alayhi salam akaanza kucheza mgongoni mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akasema Jibril, faqala Jibrail, Jibril akasema ya Muhammad, e Muhammad, inna ummataka, hakika umma wako, satuftanu ba'daka, yani umma wako utakuwa ni wenye kupawa mtihani baada yako wewe. Watuktalu ibnuka wataktulu ibnuka hadha min ba'dik, na umma wako utakuwa ni wenye kuwa mtoto wako huyu baada yako. Kisha akasema kwamba faatahu biturbatin bayda, kisha akamjia na mchanga ambaye kwamba ni mweupe. Waqala, na akasema Jibril, fi hadhihi al-ardh, yani katika ardhi hii, yuqtalu ibnuka, atakuwa ni mwenye kuuawa mtoto wako. Na katika ardhi hiyo inaitwa ismuha at-Taf, katika ardhi hiyo inaitwa Taf. Riwaya inaendelea inasema, falamma dhahaba Jibrail, wakati ambao kwamba Jibril alipoenda, kharaja Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoka ila ashabe, kwenda kwa masahaba zake. Waturbatu fi yadi, na ule mchanga au udongo ulikuwa mkononi mwake. Wafihim, na katika hao masahaba kulikuwa kuna Abu Bakar na kulikuwa kuna Umar na kulikuwa kuna Ali na kulikuwa kuna Hudhaifa na Ammar na Abu na wahuwa yabki, na huku alikuwa analia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Riwaya ndio inasema hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yualia. Faqalu, masahaba wakamuuliza Mtume, ma yubkik, nini hicho ambacho kwamba kinakuliza ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Faqal, akasema Mtume, faqala Jibrailu, kwamba Jibril anasema anna ibni al-Husayn, kwamba mtoto wangu Hussein yuktalu ba'di, atakuwa ni mwenye kuuawa baada yangu, bi ardhi Taf, atakuwa ni mwenye kuuawa baada yangu katika ardhi ya Taf, yani Karbala.
Wajaani bihadhihi turba, na akanijia na udongo huo, mchanga huu. Fa akhbarani anna fiha madja'u, akawa ni mwenye kuniambia kwamba katika ardhi hiyo ndiyo sehemu yake ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kuuawa. Katika riwaya hii imepokewa na alfadhi au imepokewa na lafdhi mbalimbali, na inapatikana riwaya hii katika kitabu ambacho kwamba inaitwa Mustadrak As-Sahihain juzi ya 3 na safha ya 176. Pia inapatikana katika kitabu cha Musnad Ahmad ibn Hanbal ambaye kwamba iko katika juzi ya 3 safha 242. Na pia katika riwaya nyingine ambayo kwamba imepokewa hivyo hivyo katika lafdhi hiyo hiyo, iko katika vitabu vingine ambayo insha Allah tutakuwa wenye kuelezea katika vikao ambavyo kwamba vinavyokuja, ya kuwa unwan nani wa kwanza ambaye kwamba alimlilia Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.